Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal anaeleza ndani ya Suratu Dhariyati, hatukuomba majini na binadamu lengo kutenda ibada, lakini kuna majini wengine wakorofi. Miongoni mwa ukorofi wao leo tutamzungumzia Jini Mayyit. Jini Mayyit, mtu akiwa na shetani huyu akisimama tu unamkuta anadondoka, anakosa nguvu miguuni, akisomewa kidogo anazimia masaa marefu, lakini pia akiwa shuleni vipindi vya mitihani anazimia. Kwa kweli Jini Mayyit anashughulisha watu mpaka watu wamehangaika, pengine ana pressure, pengine ana nini. Kwa hiyo ukimwona mtu ana tabia ya kudondoka dondoka, kizunguzungu cha ghafla, ni Jini Mayyit. Na huyu shetani huyu ana dawa za aina tatu kali, akizipata hizi biidhnillahi alkarim hakai. Na majini wengine pia zinawasibu. Kuna dawa inaitwa sihiriyu ashiqiyu poda, kuna dawa inaitwa sihiriyu ashiqiyu masaji, kuna dawa inaitwa sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Sihiriyu hizi aina tatu, yoyote ambaye ana ugonjwa wa majini azitumie. Ya kwanza katika dawa hizo ni ya kunywa, ambayo ndo hii hapa inaitwa sihiriyu ashiqiyu powder. Hii hapa ataweka ndani ya uji nusu kikombe au maji moto nusu kikombe au chai au chochote, lakini kisiwe baridi. Atakoroga kijiko kimoja asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo atakunywa 3 times per day to 1 spoon, kijiko kile cha chakula asubuhi, mchana, jioni. Basi mtu yoyote mwenye athari za kijini, iwe unapandisha, iwe unaharibu mimba, kwa uwezo wa Allah, mtegemee Allah, hii kunywa hii dawa hii, hata ukiwa huoni hedhi au unaziona zinaenda bila mpango, tumia hii dawa hii ya kwanza. Mgonjwa yoyote wa majini, dawa hii itamsaidia. Dawa ya pili ni hii sihiriyu ashiqiyu bukhuri. Hii nayo ni nzuri sana hii. Hii atachemsha maji ya moto yakachemka vizuri, akachukua vijiko viwili vya ile dawa, anaweka kwenye ile sufuria lake, anapunguza nguo zake, alafu anakoroga taratibu asiungue maji moto, anainamia ule moshi, ajitahidi uingie mdomoni mpaka ajihisi kubeua. Basi kama ana athari za kijini atahisi kutetemeka, lakini hata kama ana mareli aingie, hata kama ana korona ni kifua aingie. Hii ni dawa nzuri ya steaming, kutoa mahoma, kutoa vitu vibaya, kutoa mashetani, na atasikia hata mtu ambaye ana poison, sumu mwilini, jasho yake mbaya, damu yake chafu, pia aingie kwenye dawa sihiriyu ashiqiyu massage. Wakati ule wa kuingia atie nia ya kuondosha aini kijicho, alafu ikishapoa ile lita mbili akayaoge, atie nia ya kuondosha hasadi. Sihiriyu ashiqiyu massage, dawa ya mwisho ni mafuta aina 10 na kadhaa, aina 9 za vitu vilivyochanganywa ndani yake na imefanyiwa visomo. Mafuta mazuri haya apake mgonjwa wa majini asubuhi, mchana na jioni. Kitoto kinachoshtuka shtuka kipakwe asubuhi, mchana na jioni. Kichanga kiwekwe hapa utosini na chini ya nyayo za miguu. Vitoto kutishwa tishwa na hivi vizuka na majini wachafu ndani ya nyumba watakuwa hawakai. Sihiriyu ashiqiyu powder, sihiriyu ashiqiyu bukhuri, sihiriyu ashiqiyu massage. Popote ulipo tupo, tutakutumia insha Allah. Dawa hizi zitakusaidia sana, na ukiwa mbali zitumie, tutakufanyia visomo kupitia online kwa simu, WhatsApp call. Piga namba hizi unazoziona mbele yako, insha Allahu kheri. Nasi tuulize kwa namba hizi ukiwa unakuja kwetu Tanzania, Dar es Salaam. Baada ya kuwasema hayo niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimemaliza.